Karibu katika episode ya 7 recap yetu. Kumbuka kwamba katika episode ya 6 tulikomea pale ambapo Mwamba Joey alikuwa akiwasiliana na mchepuko wake na akiwaambia kwamba wakutane kesho mishale ya saa 6 mchana. Basi baada ya Mwamba kutoka hapo, leo alikuwa anacheza mchezo wa karata na mke wake. Basi walikuwa wanacheza kwa kufurahi sana, wanacheka muda wote. Lakini Mwamba akaingizia hiyo mada na kusema kwamba samani mke wangu, siku ya kesho nitakwenda kukutana na watu, tunakwenda kupanda milima. Na mke pasipo hata kujua lolote lile ambalo mume wake anakwenda kulifanya, si akakubali bana. Mwamba kweli kabisa akakutana na kabidada katika mgahawa mmoja wa kujificha sana. Hasa kumbe bwana Hiju na huyu bidada alikuwaga ni mtu na bosi wake. Kwa hiyo bidada alikuwaga ameajiliwa katika ofisi ambayo Mwamba Hiju anauzia nguo. Sasa alipoenda kusafiri nje ya nchi na aliporudi ndo anaitana kaka na dada. Kwa hiyo wahudumu katika hoteli hii watajua hawa ni kaka na dada kweli kabisa, lakini kumbe bana ni wapenzi. Basi Mwamba Hiju akawa anampatia huyu bidada kodi kwamba bana, nikifika nyumbani hakikisha haunipigii, bali mimi nitakuwa ndo nakupigia wewe. Ukiona nimekupigia ujue niko kwenye eneo zuri, sawa? Basi bidada akasema usihofu, wewe mimi nakusikiliza kwa kila kitu ambacho unakitaka, nitakuwa nafanya hivyo hivyo. Mwamba akisikia kwamba mwanamke anamsikiliza kwa kila anachokitaka, basi anajisikia amani sana. Sasa bwana, mishale ya usiku imeweza kufika, wakaelekea kutazama movie. Kumbuka muda unazidi kwenda tu, Mwamba bado hajarudi nyumbani. Kwanza kabisa mke wake akawa anampigia Mwamba, akadanganya kwamba yuko kwenye kikao. Kakake naye akampigia, lakini jamaa akasema bana, nina kikao namalizia hapa. Mke wake anapiga akafunga kabisa simu. Hasa kutoka jana usiku mpaka leo asubuhi imeweza kufika bana. Bidada akawa anatimba kwa wakwe zake, wanaendelea kupiga stori kama kawaida. Anajua mume wake ameelekea katika maeneo ya milima kupanda milima kule. Hasa EJ kwa sababu jana alikuwa amempigia simu akawa anauliza, Iju mbona anampigia simu naona ananikatia, yuko wapi? Mwanamama bila shaka yoyote ile akasema Iju ameelekea kupanda milima na marafiki zake. Lakini Mwamba EJ akaunganisha doti kitendo cha kukatiwa simu na mdogo wake, akagundua kwamba mdogo wake amemdanganya mke wake. Mwamba yuko sehemu nyingine tofauti kabisa. Mke mtu hajui chochote, kila anazidi kusema kwamba mume wangu anapenda kupanda milima sana. Basi Mwamba mishale ya saa 4 ili kumfurahisha mke wake na kumpotezea kwamba asimshtukie, basi akamletea maua kama yote. Mke wa watu hajui chochote kinachoendelea, akaanza kumwambia mume wangu, najua ulikuwa umenimisi sana ndio maana ukaamua kununulia maua. Bana, nikumisi sana, nimeona siku nzima leo nimeshinda nje nikaona hapana bana. Mwamba akatoa na maelekezo kwa nini alikuwa amemkatia simu mke wake, akasema bana, tulikuwa tuna kikao na wewe mke wangu unanipigia mara nyingi, unajua unanipenda sana. Kweli eti mume wangu nakupenda sana. Mwa mwa mwa. Sasa Mwamba wakati mke wake amemvua lile koti ndo akakumbuka kwamba kuna tiketi ile ya kwenda kutazama movie alikuwa ameweka kwenye koti lile lile ambalo mke wake yuko kuikunja. Mpaka sekunde hii bado mke hajashtuka kabisa wala kuona dalili aina yoyote ile. Sasa huku upande wa pili kwa babu bana, babu leo alikuwa ametembelewa na rafiki yake ambaye ni profesa. Kwa bahati mbaya babu hakuwepo nyumbani. Kwa hiyo mke wake ndo akampokea profesa, afu anacheka mno. Ile babu anarudi anagundua mke wake anacheka na profesa kiasi kile, mzee na utu uzima wote huu eti aliona wivu yani. Lakini mzee akajifanya kama vile hajamind, basi wakamsindikiza profesa baada ya kufanya naye maongezi. Basi nyakati za usiku mzee baba kanuna tu yani. Mwamba akaanza kuuliza maswali, hivi mke wangu ni nini ambacho kilikuwa kinakuchekesha kiasi cha kucheka kiasi kile, meno yote 32 unayoonyesha nje? Tena unamchekea mgeni wa kwangu mimi, tena unamchekea vizuri kabisa kuliko hata unaponichekeaga mimi. Mke wake akawa anasema hivi, mume wangu, kwa umri wote huu ambao nimefikia mimi, wewe ndio kunionea wivu kweli umri huu? Mume akakanyaga maji kwa hasira akasema, kwani nisikuonee wivu? Nisikuonee wivu mimi? Mpaka wanakwenda kulala bado kingola cha mzee kinaendelea kukoroma tu. Hey bwana, mimi haiwezekaniki, haiwezekaniki kumchekea vile profesa, au unampenda? Lakini mke wake akaona huyu mume wangu anazungumza mambo gani ya kipumbavu hayo, akawa analala zake. Mume akasema, au unalala unanidharau au sio? Unampenda profesa si ndio? Amka bana kwanza unijibu. Mwanamke akaona nimechoka sasa, akasema bana, usinionee na mwenyewe nina kwetu. Eti naye mwanamke anakwao bana. Moja kwa moja akaanza kupaki nguo zake, akasema haya, bakia peke yako sasa. Mume akawa anasema bana, mimi nilikuwa nakutania tu. Akasema kataniane na wengine huko. Akawa anamlamba vibao mume wake. Aisee, mwanamke ni mkali sio poa. Hasa mkwe wa Mwamba Hijei naye alikuwepo mitaa anasikia hizo fujo, akauliza mama, kuna shida gani? Mama akasema anahitaji kikao cha familia nzima haraka sana. Basi haraka sana michakato ya kupigia simu ndugu zake wote zikawa inafanyika na wote wakawa wamekusanyika eneo moja bana, wakafika eneo la tukio. Eti mama wao anataka kuachika, inakuwaje? Bibi hakuwa na maneno mengi, akasema sasa nataka baba yenu aandike talaka yangu haraka sana, na mimi mwenyewe nina kwetu, nataka niondoke leo leo. Lakini mke wa Mwamba Hijei akashangaa sana, akasema mama, kweli umri huu hapo unaomba talaka? Tumeishi miaka na miaka, unaomba talaka leo? Lakini mama akasema nimevumilia mengi sana, nimevumilia mengi sana, huyu mwanaume ameshanizoea, anaanza kunipanda kichwani siku hizi. Lakini huku upande wa mablaza wakaamua muagize Hijei akaongee na babu, kuna shida gani? Mbona waelewi mambo yanavyoenda? Lakini mzee akasema bana, mimi sijakosea chochote kile, mke wangu ndo amekosea. Alafu huyo anawatishia tu kwamba anataka talaka, nimpe talaka aende wapi? Hana kwao hata sehemu moja huyo. Amenipiga sana siku ya leo, sijaamini kabisa. Hebu acha kwanza nipumzike, toka hapa na ndani hapa. Huku upande wa pili mama amekazia mchakato wake wa kutaka kuondoka hapa nyumbani sana, Tu anasema mimi naondoka, naomba mniache niondoke zangu. Sasa anamwambia mama, unaondoka unaelekea wapi? Mama akasema mimi nitaelekea sehemu yoyote ile, mradi tu inaweza kafikika, ili mradi tu nikae mbali na huyu mwanaume, nimemvumilia sana. Lakini baada ya mzozi kuwa mkubwa sana na mama mtu hataki kabisa kubakia hapa, wakaamua tu kumchukua mama aelekee huko kwa nyumba ya Mwamba Iju. Hasa Mwamba Ij na Mwamba Himion wakaanza kujadili kwamba hivi itakuwa sababu ni nini mpaka baba na mama wafikie ugomvi mkubwa kiasi hiki mpaka mama atake kuondoka kabisa nyumbani. Mwamba Ij akasema huenda babu ashapata mchepuko bana, ndio maana mama amekasirika kiasi kile sana ashindwa kutuambia. Sasa kumbuka kwamba mama mkwe ndio huyo ameletwa katika nyumba ya Mwamba Hiju. Kwa bahati mbaya mke wake leo wakati anakagua kagua koti la mme wake, si ndio akagundua kuna ile tiketi ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa ametembelea kwenye eneo la movie. Mwanamama kwanza akaanza kuunganisha doti. Jana mme wangu alisema ameenda kupanda milima, alafu kaka yake alimwambia ameelekea kwenye kikao, alafu alipokuwa amerudi arudi na bashasha, ila alikuwa hajiamini sana. Bidada kufikia hapo akaanza kugundua kwamba mme wake atakuwa anamchiti. Bidada alichanganyikiwa, yani pale pale alishachanganyikiwa. Mamake akamwambia tulia, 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 usikurupuke kwa chochote kile. Hii mama mimi haiwezekani. Lakini mama akasema lazima utulize akili katika maamuzi yako mpaka udhibitishe kwamba kweli kuna mahusiano na mtu mwingine. Baada ya hapo ndo utafanya maamuzi. Lakini mida hiyo hiyo mume wake ndo akawa anarudi, lakini mama mtu anamhamasisha binti yake atulie, lakini binti yake anasema mama, ndawezaje kuvumilia, ndawezaje kuvumilia wakati nimeshaona kabisa dalili ya kwamba mume wangu ananisaliti. Mama mtu akazidi kusema wewe tuliza komo hilo, hacha kupeperuka peperuka tu kama kindege, tulia, vitu vingine vinahitaji utulivu, usikurupuke. Mama akasema usikurupuke kumhukumu mwanaume ambaye amekuvumilia katika mengi sana. Kumbuka kwamba Iju umeishi naye kwa miaka mingapi, na miaka yote hiyo ashindwe kusaliti aje kusaliti leo? Basi mke wa bidada Iju hanaga kabisa kubania mambo moyoni mwake. Basi bana kihivyo hivyo namna fulani akawa mti amekaza. Wakakutana katika muda wa mchana kuweza kupata msosi. Bidada anajitahidi kuyabania kwa ndani ndani ya moyo wake haya mambo hayawezekaniki. Akajikuta tu amechukua sahani ya mboga akamwagia mume wake usoni. Alafu likafuata swali, umekuwa unanichiti kwa muda gani? Mwamba akaona ah, huyu mwanamke atakuwa anaota nini? Akamwambia hivyo unaota? Mimi tokea lini na mahusiano bwana? Mke wake akamlamba kibao akamwambia bado mpaka sasa hivi hujagundua kama unanisaliti, si ndio? Sasa unajua Mwamba mpaka dakika hii hajagundua kwamba mke wake amegundua zile tiketi. Akaanza kusema tu mke wangu, mbona unanionea sana? Kwa nini unanionea mambo ya ajabu hivi? Hapo ndo mke wake akawa amefunguka na kusema kwamba nataka kumjua yule mwanamke ambaye mlikwenda kutazama naye movie. Mwamba aliposikia masuala ya mwanamke wa kutazama naye movie akaanza kujikuta anapata kigugumizi. Ah, yule mwanamke mimi hapa na kikao mke wake mpaka kazimi. Mwamba akamwagia maji kama yote kwa mke wake, mwagia maji mpaka mke wake anakuja kuzinduka, jamaa amechanganyikiwa. Haraka sana akamfuata EJ akasema naomba tumsaidie bana, tumbebe mke wangu tumpeleke hospitalini, ameanguka chini. Lakini EJ alipokuwa ameulizia sababu, ndio Mwamba akaongea pale, amenifumania eti anasema kwamba nilikuwa nimeenda kutazama movie na mwanamke mwingine kwamba namsaliti. Sasa EJ ndio akakumbuka kwamba siku ya jana jamaa lilikuwa limemwambia kwamba liko kwenye kikao afu likamkatia simu. Akasema kumbe ndio maana jana ulikuwa unasema uko kwenye kikao, kumbe ulikuwa unatazama movie unamsaliti mkeo. Basi wakati kaka mtu anaendelea kufoka, ghafla simu ikawa imepigwa. Taarifa imekuja kwamba mama bado anataka kuondoka mpaka hapa kwa Mwamba Iju, anataka kuhama kabisa, kwanza amechoka makelele. Sasa kumbe hata sababu ya mama kuondoka pale nyumbani ni mara baada ya kugundua kwamba mtoto wake anamsaliti mkwe wake, kitu ambacho kimemuumiza sana. Akasema hawezi kuvumilia kukaa kwenye nyumba ambayo mtoto wake ni msaliti. Basi kaka zake na Mwamba Iju akamfariji sana mama na kusema kwamba watakwenda kupata solution na kujua kama ni kweli Mwamba ana mahusiano na mwanamke mwingine au hana mahusiano. Lakini huku kwa kaka zake Mwamba Iju akakiri wazi kwamba ni kweli bana, mimi nilikuwa na mahusiano na mwanamke mwingine. Kwanza yani hawakuamini kabisa, wakasema hivi mdogo wetu ni kweli yani ulikuwa na mahusiano na mtu mwingine wewe? Tuambie huyo mwanamke mmekutana mara ngapi na mlikutania wapi na mlianza mahusiano yenu lini na mpaka dakika hii mmeenda hotelini mara ngapi mpaka dakika hii? Lakini Mwamba akasema sasa naona mnanilaumu baada ya kunifariji, kwa hiyo nyinyi mko upande wa mke wangu, si ndio? Lakini huku nyumbani mke wake anasema kuanzia leo nataka talaka yangu, siwezi kuwa na mwanaume ambaye ana uwezo wa kumgusa mwanamke mwingine, siko tayari mimi. Lakini mama mtu akasema tuliza akili mwanangu, wewe ni mzee wa kukurupuka, utampata wapi mwanaume mwingine ambaye atakuvumilia na hali yako ya ugumba hiyo? Basi huku upande wa pili Mwamba EJ akawa anamshauri Iju kwamba akaombe msamaha kwa mke wake kwa kosa ambalo ameweza kulifanya. Lakini Mwamba Himyang akasema kitendo cha kumwomba mwanamke wako msamaha, hiyo ni ishara ya udhaifu sana, usikubali kufanya jambo la kifara kama hilo. Mwanaume mpaka unafikia hatua ya kuomba msamaha, ni kweli maji yamekufika shingoni. Wewe sasa hivi unatakiwa bado kuendelea na sababu. Sema hivi, nilikwenda kuwasindikiza wageni wangu kutazama movie ambao walikuwa ni wateja wangu kwenye duka. Kaka mtu tayari Miang amempanga mdogo wake asiwe mzembe kiasi hicho wala asiwe dhaifu kama hivyo. Anatakiwa kukaza kwanza, yani akaze mpaka hatua ya tone la mwisho, akigundua hapa mambo hayaendi ndo ajishushe. Sasa Mwamba hii juu akaanza kurudi taratibu nyumbani, anavizia mdogo mdogo, lakini amefika kwanza akaanzia chumbani kwa mamake, anagundua kwamba mamake hayupo. Ikabidi kumpigia Mwamba EJ, mama yuko huko kwako? Akaambiwa kwamba mama hayuko huku. Wakaanza kumtafuta tena mama, na katika harakati zao za kutafuta ndipo alikuja kugundua kwamba mama hao tayari ameshazikata kilomita kama 5 hivi kwa mguu, alikuwa anaendelea kutembea kuelekea sehemu hata ambayo haelewi. Hasa baadaye wakawa wanajiuliza kwa nini mama anajiamini sana kuondoka nyumbani, alafu huyu isije kawa na pesa kwenye mifuko yake. Ikabidi Kukagua wallet yake, wanakuja kugundua kwamba mama hao ana pesa nyingi tu. Kumbe mama mtu bana alikuwa anahifadhi noti taratibu, anajua kabisa kwamba siku moja mume wake atajichanganya na ndo atatomoka nyumbani mazima. Basi Mwamba Ijuu kuhakikisha kwamba mamake anaendelea salama, ndo akawa anarudi nyumbani. Lakini alikuta mke wake ametulia we. Mke wake akasema, nahitaji unielezee vizuri kwanza, ilianzaje anzaje ukaanza kudeti na huyo mwanamke na ilikuwaje kwaje? Mwamba akaanza kufungua ukurasa kama ifuatavyo. Akasema yule mwanamke alikuwaga ni mfanyakazi wangu kwenye duka, lakini baadaye akawa amepata mtaji akawa amefungua na yeye kama duka la kwake. Hasa kwa kuwa wateja wengine walikuwa na namba yake, wakawa wanampigia yeye wakiwa wanataka kununua vitu dukani kwangu. Kwa hiyo tukawa tunawasiliana hivyo. Mazungumzo yetu yote karibia yalikuwa ni mazungumzo ya kibiashara. Ndio nikawa nimemtoa out siku hiyo tukaenda kutazama movie. Yaani Mwamba kutokea ametokea kwenye kikao cha wanaume amekuwa muongo balaa. Mke wake akawa anamuuliza, sasa kama huyo mtu ulikwenda kukutana naye na lengo lenu lilikuwa ni mazungumzo ya kibiashara, kwani mimi ulindanganya, ulisema utakwenda kupanda milima na marafiki zako? Nadhani Mwamba Ijuu atakwenda kujibu nini, kwa sababu ni tayari Mwamba amebananishwa vibaya sana na jamaa amekuwa muongo vibaya mno. Yaani kutoka amekutana tu na kaka zake wamempampa, wamempa uongo huo, yani kiasi ambacho Mwamba asikubali kabisa kuwa mdhaifu kwa mwanamke. Itakuwaje? Nadhani nani ambaye ataibuka mshindi katika hii kesi? Balaa ndo kwanza linaanza. Kumbuka kwamba bado mziki huu unazidi kusonga mbele. Mimi naitwa DJ Po na hii ni PVP Media Max. Baki na mimi.